KTN.
Mtazamaji, idara ya polisi Jumatano kupitia kamanda wa Nairobi George Seda ilitoa hakikisho kuwa imeweka mikakati ya kuhakikishia waandamanaji na kuhakikisha kwamba watapewa ulinzi mkali Jumatano wiki ijayo watakapokuwa wanaandamana kwa kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kutokea maandamano ya Gen Z ya mwaka jana ambapo kulishuhudiwa vifo. Hata hivyo, Wakenya wanauliza maswali na kuonyesha wasiwasi baada ya polisi kuonekana wakiwalinda na kushirikiana na wahuni waliojitokeza kuhangaisha waandamanaji wiki hii. Grace Ng'ang'a anadadisi kwenye taarifa ifuatayo.
Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na ukombozi.
Huku Wakenya wakiendelea kujiandaa kwa maandamano ya siku ya Jumatano wiki ijayo, almaarufu Gen Z Memorial March ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z ya mwaka jana iliyoacha maafa na majeraha kwa waandamanaji. Kuna ongezeko la hofu ya usalama baada ya maandamano ya wiki hii ambapo polisi walionekana kuwapa ulinzi na kushirikiana na wahuni waliokuwa na nia ya kusambaratisha maandamano hayo. Si Jumatano walitoa hakikisho kuwa wameweka mikakati ya kuwahakikishia usalama wa waandamanaji na wasiokuwa waandamanaji siku hiyo.
Not there to be at war with you, the public. We are there just to provide safety. We are there, we shall provide enough and good security, the plans we have drawn to ensure every other person who is going to participate, and even those who are not participating, will be safe.
Hata hivyo, wasiwasi bado upo, kwani polisi kwenye maandamano ya awali wameonekana peupe wakiendeleza ukatili kwa kutumia nguvu kupitia kiasi kwa kuwapiga risasi na kuwajeruhi waandamanaji. Tukio la hivi punde likiwa maafisa wawili walionaswa peupe kwenye kamera wakimpiga risasi mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki kwenye maandamano ya Jumanne, ambaye amekuwa akipokea matibabu kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wakenya wengi wanasema wanahofia maisha yao, kwani inaonekana wazi kuwa mapolisi wana ushirikiano na wahuni wenye nia ya kuharibu mali na kupora kama ilivyoshuhudiwa Jumanne.
So whatever enhanced security means, we are welcoming them, even to join us in this peaceful assembly, because they are Kenyans of different standing. But we are welcoming them as well. We have no qualms with them.
Video zilizosambazwa mitandaoni zilionyesha wahuni waliokuwa wamejihami vilivyo bila woga wakiwapora Wakenya, huku polisi wakionekana kuyafumbia macho hayo. Ila kamanda wa polisi wa Nairobi George Seda alikanusha madai hayo, akisema polisi hawakuhusika kamwe na uchunguzi unaendelea kubainisha wahuni hao walikuwa nani na walikuwa chini ya amri ya nani.
Various photos are going around of the persons who are in other areas. Those ones, we are exploring them with a view of getting who are these. From that time, we are going to get who are the sponsors.
Kulingana na Seda, wakati wa maandamano hayo ya Jumanne, visa vinne vya wizi wa simu viliripotiwa pamoja na maduka mawili kuporwa na visa vingine vinne vya uharibifu wa mali, vyote ambavyo vimenakiliwa katika kituo cha polisi cha Central, akiwaomba waathiriwa kuripoti kesi zao. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mahakama imeagiza afisa wa polisi